Serve, kujiachilia ili tuweze kutumikia Mungu. Na tulijiombea na tukaomba na Mungu akatupatia grace ili tuanze kutumikia Mungu. But nataka uelewe kwamba after being released there is a spirit ambayo inaweza kuhinder your service. Kuna maroho yanaweza kukuzuia usiweze kutumika. Kuna maroho yanaweza kukuzuia wakati umeachiliwa kutumikia Mungu, wakafuatilia huo utumishi, wakaanza kunajisi ili matumishi wako ama service yako isipate kibali mbele za Mungu. Na ndio maana leo tumeachiliwa kuja kanisani. Shetani hatakuzuia kwa sababu uliachiliwa kuja kanisani, uliachiliwa kuokoka, lakini kitu atafuatilia ni ile ibada ambayo utaifanya iweze kunajisika, ni ile ibada ambayo utakaifanya isipokelewe na Mungu, kwa sababu lengo lake hataki uweze kupendeza Mungu. Ni kweli umeachiliwa kutumikia Bwana, ni kweli umeachiliwa na familia yako, kama vile Joshua alivyosema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hakutumika tu kwa sababu aliweka maamuzi, alitumika kwa sababu kuna roho alipray, kuna mambo alifanya ili shetani asiweze kumfuata tena, ili shetani asiweze kumzuia tena. So mchana wa leo nataka kuongea kuhusu hindrance of your release in service. Hindrance of your release in service. Vizuizi ambazo vinaweza kukuzuia katika kuachiliwa kwako kutumika. Wakati Mungu amekuachilia kwenda kutumikia Bwana, wakati umeachiliwa kufanya kazi ya Mungu, ni roho gani ambayo inaweza ikakuzuia? Ni roho gani ambayo inaweza ikasimama mbele yako na ikapinga? Maanake maandiko yanatuambia katika kitabu cha 1 Corinthians verse number 3 to 9, verse number 3, verse number 1 Corinthians chapter number 3 verse number 9. 1 Corinthians chapter number 3 verse number 9 inasema kwamba sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. We are co-workers with God. Sisi tunafanya kazi pamoja na Bwana. So kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi yako. Anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Sema amina. So tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kuna nafasi ya Mungu anafanya na kuna nafasi ya wewe utafanya. Hakuna kitu utamwachia Mungu vyote, bali utaangalia nafasi yangu ni gani ya kufanya. Maana Mungu alishakuachilia, amesema sasa serve God with your family. Amekurelease to your financial breakthrough, amekurelease to your health, amekurelease to your greatness. But after being released, lazima nielewe kuna roho zinaweza kunifuatilia nyuma ili kwenda kunajisi kile ambacho kimeachiliwa kwangu. Kama ni ile health ikanajisiwa, kama ni ile finance ikanajisiwa, kama ni ile huduma ikanajisiwa, kama ni yale maisha, kama ni ile familia, shetani akaifuata ili akainajisi. Kwa maana kuna siku shetani anaweza akakiri kushindwa. Kila siku anatafuta kushinda, na ndio maana hatapumzika kupigana na wewe mpaka hakikisha amemalizana na wewe. Tusome kitabu cha Exodus number 14 verse number 9. Exodus 14:9. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord give us grace. Exodus 14 anasema Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakaapa hali wamepanga pale karibu na bahari ya karibu na Pihahirothi kukabili Baal Zefoni. Sema amina. Na Wamisri wakawafuata nyuma yao. Wanafuata kina nani? Wana wa Israeli walipoachiliwa na Mungu. Baada ya Musa kwenda kwa Farao, akasema Mungu amenituma niweze kuachilia wana wa Israeli waende kuniabudu, waende kunitumikia. Ukisoma historia ya Farao na Musa, tunaona kuna mambo mengi yalifanyika, Ilionekana mpaka mwishowe Farao akasurrender, akasema sasa waachilie, kwa sababu yale mambo ninayoona ni mazito kwa maisha yangu. Lakini walipoachiliwa, maandiko yanasema wakaanza kufuatiliwa tena. That means ya kwamba shetani huwa hachoki hata kama umeachiliwa, huwa havunjiki moyo hata kama umeponywa, huwa havunjiki moyo hata kama umebarikiwa. Bado atafuatilia ile pesa ulionayo, atafuatilia ile health ulionayo, atafuatilia ile familia ambayo umeipata. Lengo lake ni kuleta uharibifu ama kuleta unajisi, ili usiweze kufaidi kile kitu kimeachiliwa kwako. Haleluya! So maandiko yanasema wakafuatilia wana wa Israeli, lengo lao ni kuwarudisha mahali ambapo wametoka, hata kama watakuwa wanaelekea Kanaani, lakini wafanye yale ambayo walikuwa wanafanya. Hata kama wataingia Kanaani, lakini waishi yale maisha ambayo waliishi wakiwa Misri. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukafunguliwa ukaja ndani ya kanisa, lakini unaishi maisha ya dunia. Kuna mtu unaweza ukafunguliwa, Mungu akakubariki, lakini ukaishi vile unavyostahili kuishi tu kama kawaida. Hakuna mabadiliko yote ambayo utayaona. So kuwa released to serve doesn't mean ya kwamba umequalify. There is a strategy ambayo unastahili kujua ili uweze kupigana na ufaidike katika ule utumishi, ufaidike katika zile resources ambazo zitaachiliwa. Kuna watu Mungu atawabariki, kuna watu Mungu atawainua, kuna watu Mungu atawatumia, lakini elewa ya kwamba kutumiwa kwako ama kubarikiwa kwako, bado ibilisi atakufuatilia, na lengo lake anataka unajisike, anataka ibada zako zisiwe na kibali, anataka utumishi wako uweze kukosa nguvu ya Mungu, uweze kukosa kusudi la Bwana. Na ndio maana kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27 maandiko yanasema tusimpatie nafasi ibilisi, tusimpatie nafasi shetani. Ephesians chapter number 4 verse number 27. Tusimpatie nafasi ibilisi. Kwa nini tusimpatie? Kwa sababu anaweza kutufuatilia. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa nini hatakikani apewe nafasi? Kwa sababu atakufuatilia, na lengo la kukufuatilia, anataka unajisike, anataka ibada yako iwe defiled, anataka ibada yako isiwe na maana, utumishi wako usimtukuze Mungu, maisha yako yasiwe na yasiplease Mungu. So there are things ambazo tutaongea mambo mawili matatu manne ambaye Mungu atatusaidia kuyaombea ili tunapotumikia Bwana ibada zetu zipate kibali. Sema amina. Hindrance to deal with, hindrance to deal with before rendering our services to God. Vitu ambavyo tunaweza kupambana navyo before tupatiane ibada zetu kwa Mungu, before tuanze kutumikia Mungu. Number one, familiarity, mazoea. Sema amina. Isaia mlango wa 29 mstari wa 13. What is familiarity? Familiarity is to take things for granted. Yaani unachukua vitu kwa ukawaida or without seriousness. Unaweza kuachiliwa na Mungu kutumikia, lakini ukamtumikia Mungu without seriousness. Unaweza ukatumikiwa na Mungu, ukamwachiliwa na Mungu uweze kumtumikia Bwana na ukatumikia na ukamtumikia na Mungu kwa njia ya mazoea, kwa njia ya ukawaida, maisha ya kawaida tu. You serve God with familiarity without seriousness. Kama ni maombi unaomba pasipo serious. Kama ni kutumikia Mungu na mali zako unafanya without seriousness. Na kukiwepo na familiarity, lazima kutakuwa na roho ya unfaithfulness. Kukiwepo na familiarity, lazima kutakuwa na roho ya ukawaida. Kutakuwa na roho ambayo inasababisha iwe defiled, your service iwe defiled, inajisike. So shetani hajali kama umeachiliwa, yeye lengo lake ni kutafuta ili aweze kunajisi. Maandiko yanasema Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Bwana akanena, kwa kuwa watu hao They serve God with familiarity, with just their mouth. Tunampenda Mungu, tutamtumikia Bwana, tutamwabudu Bwana, tutamuishia Bwana, ni katika mdomo, lakini ndani ya moyo hakuna hiyo maneno. Ndani ya nafsi zao sivyo vile wanavyoongea, familiarity. Na hiyo ndio nimenajisi huduma za watu wengi, kwa sababu Mungu amekuachilia kufanya kazi, Mungu ameachilia kutenda mapenzi yake, ameachilia kwa baraka zake. How do you take them? Are you taking his grace for in vain? Unachukulia neema ya Mungu kuwa kama kawaida, unaichukulia na mazoea, unaichukulia na kawaida. Maana Mungu hawezi akatenda vitu kwa maisha yetu kama tutafanya kazi na ukawaida. Yesu Kristo alikuwepo kwao, lakini kwa sababu walimzoea wakasema huyu ni mwana wa Yusufu, baba yake ni fundi wa mbao na mama yake ni yule Mariamu. Imekuwaje elimu hii ameipata wapi? Maandiko yanasema hakuna muujiza ulitendeka kwao. Na Yesu alikuwa anatembea na nguvu ya miujiza, lakini kwa nini walikosa miujiza? Because they saw him as just a normal man. Walimuona ni mtu wa kawaida kwa maisha yao. Nabii alikuwepo wapi? Alikuwepo katika nchi ya Israeli, lakini maandiko yanasema waliyeponywa ni mzee mmoja kutoka nchi ya Shamu. Naamani ndiye aliyeponywa ukoma, lakini wengine wote hawakuponywa ukoma. Kwa sababu gani? Walimuona kama mtu wa kawaida. So waliishi kutumikia chini ya yule nabii with familiarity, na ndio maana uwezo uliokuwa ndani ya nabii haukuweza kuwabadilisha. Uwezo uliokuwa ndani ya nabii haukuweza kubadilisha maisha yao. Maandiko yanasema palikuwepo na wajane wengi nyakati za Eliya, lakini ni mjane mmoja wa Sarepta ndiye aliyetumiwa na Mungu. Kwa nini hao wengine waliwachwa? Kwa sababu they were serving God with familiarity. So shetani akikuona umeachiliwa, anarushaga roho ya mazoea, anarushaga roho ya kawaida, na ndio maana utakuja ibada ukiwa na ukawaida, utaomba na ukawaida, utatolea Mungu na ukawaida, utatembea katika njia za Mungu na ukawaida. Hautajali kile unafanya, bali utafanya tu kwa sababu watu wanafanya. Hautaishi vile unastahili kuishi, utaishi kwa sababu watu wanaishi. Hautatumika kulingana na standard ya Mungu, utatumika ili watu waone umetumika. Hayo yote ni mazoea, na hiyo ndio inanajisi huduma iliyoachiliwa, watu waliofunguliwa, watu walioazimiwa mambo makubwa, lakini wanapotembea kwa njia ya mazoea, Bwana anaacha ile miujiza, anapatiana watu wa nje, anapatiana baraka zile kwa mtu mwingine. May the Lord deliver us from the spirit of familiarity. Na kuombea ukombolewa kutokana na roho ya mazoea. Hautatumikia Mungu na mazoea, na kuondoa kwa hilo pepo la mazoea. Kuanzia mchana wa leo, Bwana akukomboe na hiyo roho. Utoke hapa utumikie Mungu ukiwa na mamlaka ya Bwana. Hautatumika na mazoea, hautaomba na mazoea, hautazoea, hautaishi na mazoea. Atie neema na viwango vyake. Kama unaamini hayo maneno yawe juu yako leo. Haleluya! Kataa kuzuiliwa na roho ya ukawaida. Ukawaida itakunyima baraka za Mungu. Kawaida itakufanya Mungu asiweze kukuhudumia wakati alipo. Nimekugusia asubuhi, hatari sana mahali Mungu alikuwepo alafu akatoka. Mahali hapo ni hatari sana. Wakati Mungu alikuwa kwako alafu akaondoka, unakuwaga dustbin ya shetani, kwa sababu akiondoka Mungu kuna mwingine ataingia, na shetani anaangalia, ukishaachiliwa anahakikisha ameweka mazoea. Hivyo ndivyo aliweka kwa wana wa Israeli. Baada ya kutoka Misri, sio wote walioingia nchi ya ahadi, wengine walikufia jangwani. Nini kiliwazuia wakafa? Ni nini kilisababisha wakafa? Kwa sababu Mungu aliyotendea miujiza walimuona ni Mungu wa kawaida, na ndio maana wakaanza kunung'unika, wakaanza kusema, Mungu, kule Misri tulikuwa tunakula nyama, kule Misri tulikuwa tunakunywa, kule Misri tulikuwa tunaoga, kule Misri kulikuwa na matunda, kule Misri kulikuwa na nini. Hawakuona yale mambo Mungu amewafanyia kuachilia kwenda katika nchi ya ahadi, lakini walianza kumuona ni Mungu wa kawaida, naye Mungu hakuwaruhusu kuingia katika nchi ya Heart. Kuna vitu Mungu hawezi akakuruhusu ufike ama ufanye kama utafanya na mazoea. Leo mwambie Bwana akusaidie. Pepo la mazoea, wewe uliyeachiliwa kufanya kazi ya Mungu, hautatumika na mazoea, utatumika na ule ujasiri wa Bwana, utatumika na ile seriousness. Kama ni maombi utaomba kwa sababu unajua unaombea nani. Kama ni utumishi utatumika kwa sababu unajua mimi natumikia nani. Hautumikii mwanadamu ama Mungu aliyekufa, unatumikia aliye hai na anayekuja kwa ajili ya wateule wake. Sema amina. Pokeeni neema ya kutumika, pokeeni uwezo wa kutumika. Hakutakuwa na mazoea kwa mama, kwa wazee, kwa vijana na kwa kanisa jumla. Watu watatumika na seriousness na waachilie kutumikia Bwana. Haleluya, praise the Lord. Number two, shetani atakufuata na roho inaitwa ignorance. Ignorance. Ignorance inasema kwamba it is the lack of knowledge and information. Lack of knowledge, kukosa maarifa na ufahamu, kwa sababu hauwezi kutumikia Mungu pasipo maarifa na ufahamu. Wakati unapotumikia Mungu pasipo maarifa na ufahamu wake, utafanya vitu ambavyo sivyo alivyotaka. Na ndio maana tunastahili kutafuta maarifa ya Mungu, tunastahili kutafuta ufahamu, kwa sababu shetani anaweza akaweka ujinga kwetu, tukaona kwamba Mungu anapokeaga huduma zozote, Mungu anatumikiwaga vyovyote, bora tu nimeenda kanisani ni basi, bora tu nimetoa sadaka ni basi, bora tu niliomba ni basi. Lakini elewa ya kwamba kuomba, kutumika, kutoa hapokei pasipokuwa kumetengwa na ufahamu wake. Lazima uwe na elimu ya Mungu ili uweze kumtumikia Mungu katika viwango. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hajasema watu wote, amesema wake. Watu wake wanaangamia. People who are called by their name, walioitanishwa na jina la Bwana. Anaongea na watu walio ndani ya kanisa. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Niwekee kwa Kizungu, inaongea vizuri zaidi kwa uzito. Hiyo hiyo scripture tu hapo, Kizungu. My people are destroyed for the lack of knowledge. For the lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being priest for me. Because you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. My people, watu walioitanishwa na Mungu. Anaongea na kanisa, haongei na watu wa mataifa. Wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. They don't know how to serve God. Ni nini kimesababisha? Kwa sababu wamereject, wamekataa maarifa ya Mungu, naye Mungu amewakataa wasifanyike makuhani. Sikia, Mombasa juzi niliambia watu ni hatari sana Mungu kukataa usimfanyie kazi. Ni hatari sana Mungu kukataa usimtolee hata sadaka. Ni hatari sana Mungu akukatae katika position ile ambayo amekaa. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ina affect mpaka watoto wako, ita affect mpaka uzao hata kabla hujazaliwa. Sikia maandiko vile anasema. Hebu turudi kwa Kiswahili vizuri, ndio niisome vizuri pia. Aya, sawa. Mimi nami nitakukataa wewe. Mungu anasema hivi kwa sababu anasema wewe mtu wangu. Sasa kwa hivyo umeokoka, Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Haya maarifa si kwamba hayapo, yapo, lakini kwa sababu yule anayeangamia ameyakataa, na kwa sababu ameyakataa, naye Mungu amemkataa, na siye pia amekataliwa. Mungu amemkataa asifanyike kuhani. Kuhani ni mtu ambaye anamwabudu Mungu. Anyone, sote hapa sisi sote tu makuhani, maana Mungu ametupaka mafuta ya ukuhani. Awai yote akiokoka unafanyika kuhani, kumaanisha unaruhusiwa kufanya ibada kwa Mungu wako, maana kuhani hufanya ibada kwa Mungu. Sasa ona mzee huyu hapa, njoo, bado hatujamalizana, asante. Unatoa hiyo nini, sawa. Sasa huyu mzee amekataa maarifa, kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho Mungu ametaka. Sasa yeye akakataliwa asifanyike kuhani, yaani asimtolee Mungu dhabihu, asimtolee Mungu huduma. Mungu anaacha, anasema hata ukienda kuomba maombi yako yanakataliwa, ukienda kumtolea maombi yako yanakataliwa, ukienda kufunga, kufunga kwako kunakataliwa, ukifanya chochote katika nyumba ya Mungu kinakataliwa. Nini kimesababisha kikataliwe? Kwa sababu ulikataa maarifa ya Mungu, jinsi unavyostahili kutumikia. Wakati unapofundishwa kutumikia Mungu na ukatae kwenda vile Mungu ametaka, huo Mungu anakukataa. Na akishakukataa wewe, anakataa ibada zako. Sasa unaweza kuishi kanisani, unafanya ibada, lakini hakuna siku zinafikia Mungu, maana Mungu hazitaki. Akishakukataa na ibada zako, anaenda tena, anasemaje? Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako, wale watakaotokana na wewe, Mungu atawasahau. Na naomba nichukue kitabu chako. Hichi kitabu ni changu, nimekiweka hapa na kitumiaga, alafu nimesahau. Nikisahau sikishughulikii tena, napita na shughuli zangu. Kinaweza kuwa kinanihitaji, lakini kwa sababu nimekisahau sitakishughulikia. Sasa wakati Mungu amekupinga usimtumikie, wakati Mungu amekataa wewe usimtumikie wala usifanye chochote kwako, huwa anasahau na vitu vyako na uzao wako. That's why unapata mtu ulikuwa kanisani na Mungu, lakini Mungu alipoondoka kwako kunakuwa sasa ni pipa la yule mwovu. Shetani anaweza akakutumia kwa njia hiyo. Angalia watu wengi wale wanakuwaga rebellious kanisani, wanakuwaga betrayers kanisani, wanakuwaga watu kinyume na kanisa. Ni wale watu walikuwa na Mungu alafu Mungu akaondoka kwao. Shetani akishaingia anaanza kubomoa kile ambacho ni cha Mungu. Sasa ni hatari sana wewe uliyeachiliwa na Mungu alafu uingiwe na roho ya ignorance. Kile Mungu anataka ufanye una ignore. Yale mambo Mungu anataka ufanye unaanza kuyapinga. Unaweza ukaona uko sawa, lakini ulimwengu wa kiroho Mungu alishakatana na wewe. Na ndio maana nikakwambia mambo ya Mungu ni siri, mambo ya Mungu sio kawaida, ni siri. Imejificha ndani. Kitambo tumfikie Mungu tuanze kuishi kama vile amekusudia, lazima tutafute ufahamu wake. Ni jinsi gani nitamtumikia. Na shetani anafunika watu wasiweze kujua ukweli. Shetani anafunika watu wasiweze kujua uhai wa Mungu ni gani, ili tusiweze kuwa kamilifu. Na ndio maana nikasoma kitabu cha First Timothy, Second Timothy chapter number 3 verse 16. Inaondoaga ujinga hiyo scripture. Inaondoaga hali ya uto. Second Timothy chapter 3 verse number 16. Mungu akubariki. Usikataliwe na Mungu na ufuate mausia ya Mungu. Unasikia ndugu yangu? Si unaona vile Mungu amekufanyia. Kwa hivyo leo na expect ufanye mambo makubwa kwa Mungu. Eh?
Asante.
Sio asante, sema eh. Sasa God bless you sasa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kumaanisha kuna maandiko hayana pumzi ya Mungu.
Na hayafai kwa kufundishwa, lakini lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa sababu gani? Na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwadhibitisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. So ignorance itatolewa na neno la Mungu, na ndio maana shetani amezuia watu wasisikize neno. Shetani amezuia watu, amewapatia ignorance ili usiweze kuwa na ufahamu waweza kuweze kuwa mkamilifu kutenda mema. So umeachiliwa kufanya kazi ya Mungu, lakini unaifanya na kutojali, unaifanya na ignorance. Hata kwenda kufanya ibada kwa Mungu unafanya na ignorance. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja nilikoko nimebeba a brother, a Muslim. Sasa huyu ndugu tukaenda naye, tulipofika kuna mahali hapa after Kijipwa mbele, Kijipwa mbele pale kuna ka petrol station, sijui kinaitwa nini, kunaitwaje pale eh? Kuitwa jari free mferejini. Ikawa ni saa 6 mchana, mwadhini ukaadhiniwa. Akaniambia, "Pastor, simamisha bwana." Nikamwambia, "Simamisha, tunakimbilia Mombasa." "Ah, mwadhini umeadhiniwa, simamisha, si vizuri. Wakati mwadhini anaadhiniwa, sisi tunapeleka gari." Wewe, nikajiona mjinga, nikasimamisha. Alikuwa na begi, akatoa kikapeti kama kitawe kimechorwa tu zile zimilioniliwa, akashuka akaenda kwa nyuma gari akakitandika, akaanza kuabudu twa twa, na mimi namwangalia kwa side mirror tu, nikamngojea akafanya ibada kwa Mungu wake, akamaliza, "Twende pastor." Lazima swali, wajua Mungu ndio uhai wetu. Nikajiangalia, afu nikamwangalia, nikasema Yesu angelikuja leo ningelibakia, kwa sababu sisi Wakristo tunaabudu Mungu na ignorance, lakini wale wanamaanisha kile wanafanya. Siku ile nimeenda kununua hii carpet kwa godown ni ya Msomali ambaye ni Muislamu mzee, ilikuwa imebakia 30 minutes waende msikitini. Nikamwambia nanunua carpet almost 80,000. Akasema bado saa imeisha, saa hii bado dakika 30 msikiti twende tukaadhini, ngoja kwanza kwa Mungu kwanza, alafu nitakuja kukuuzia carpet baadaye. Nikamwambia napeleka Kilifi, naambia sawa, utakuja kesho. 80,000 anaziachilia kwa sababu zimebakia dakika 30 aende msikitini, maana anasema kitambo anikatie itachukua kama 45 minutes kupima na kukata, itapoteza masaa yake. Angalia mwokovu ni mtu amekuja kununua chumvi ya dala kwa kibanda na ibada imeanza, na utangojea anunue dala alafu ndio upige baadaye. Ignorance. Huyu mtu ni mamilionea, yeye ni milionea, amefika mahali pa juu na pesa unampelekea ni kubwa, lakini anakwambia ngoja kwanza niende msikitini nikafanya ibada. Kwa sababu gani? Wameheshimu madhabahu yao walipoachiliwa na Mungu wao kumwabudu, na ndio maana hawamwabudu wakiwa na ignorance, wanamaanisha kile wanafanya, wakijua ya kwamba hii nafasi nimepewa, nikiichezea Mungu anaweza akapatiana mtu mwingine. Bishop mmoja akatushuhudia akasema alienda kununua spare ya gari yake ya Mercedes Benz, na ile chuma ilikuwa imekosa 100,000. Akafika wakati muhindi mwingine yule mwenye duka anataka kufunga kukimbia msikitini, akamwambia niko na gari nataka kuchukua hii chuma, ndio ile pale 100,000 nikupatia. Akasema no, enda kwanza, rudi baadaye, naenda msikitini. Akamwambia sisi nichukulie tu hata risiti unaweza ukakaa na. Akamwambia nenda kwanza, nikimbia msikitini, kimaliza kuabudu Allah utakuja kugusia, utakuja kuchukua.
Bishop akabakia kwa mlango mpaka saa 8 mwadhini ulipoisha, walipofanya ibada ndio akaja akauliziwa. Unaweza ukatolewa kanisani Mkristo, umepigiwa simu ya kuja kupima uto ya 10, unakimbia uende uuze uto ndio uje uendelee na ibada. Kwa sababu gani? Ignorance. Hatujui the God we are serving. Na ndio maana tunaweza tukamwabudu vyovyote vile. Uko ndani ya kanisa, uko na simu na chat, na ni madhabahu ile inakupatia uhai wa Mungu ndani yako. Hiyo ndio unategemea ipigane kwa watoto wako, ipigane kwa kazi yako, ipigane kwa ndoa yako, ipigane kwa jamii yako. Lakini uko kanisani, uko katika WhatsApp, uko kanisani hata umelala una wasiwasi. Lakini kuna watu waliojua Mungu wao, na ndio maana hata wale wanaoabudu mizimu hawana ignorance na ile mizimu yao. Ikisema ni ng'ombe mweupe, atatafuta mpaka Mariakani apate ng'ombe mweupe apeleke kwa madhabahu yao, kwa sababu madhabahu yao iko na instruction, lazima wazifate ndipo iwapiganie. Lakini sisi watu wa Mungu hatufati kanuni za madhabahuni ili ziweze kututendea kazi tunayemtumikia. Sisi tunafanya mambo yote yanakuwa kama ignorance, hatujali kile ambacho tunafanya. Na ndio maana kitabu cha Waibrania mlango wa 2 mstari wa 3 unasema, je, mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna ile? How shall we escape if we ignore the great salvation ambayo tuliopewa na Mungu? Haleluya. Shetani ametupatia ignorance, ametufuatilia na roho ya ignorance. Yeye uliokoka sawa, wacha nikupatie roho ya kutojali. That's why unafanya kazi ya Mungu pasipo kujali. Haujali Mungu anaona ama haoni, it's okay. Haujali Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia? How shall we escape if we neglect the great salvation? Hatuwezi kupona ndugu. So shetani anakupatia ignorance, ufanye mambo na ukawaida, utumikie Mungu na ukawaida, uabudu Mungu na ukawaida, usijali kile unafanya. Bora ulifanya tu, alafu sauti inakwambia si bora nimefanya, si Mungu aliniona kanisani, si pasta aliniona, si pasta hata anajua naendaga kanisani. Pasta kujua kwenda kanisani haija qualify kumuona Mungu. Pasta kukuona kwa ibada na kukuombea na kukutabiria imaanisha kwamba mbingu basi utaiona. Anaweza akafanya yote lakini usimuone Mungu. Kwa sababu yeye ni mwanadamu, anaweza akawaza kama mwanadamu. Yeye si malaika, yeye si Mungu ametoka mbinguni, ni mwanadamu kama wewe, na ako pale kukutia moyo. Hallelujah. Praise the Lord. So tukiachiliwa, shetani hutufuata na roho ya ignorance na roho ya mazoea. Kitabu cha Acts chapter number 3 verse number 17. Acts chapter number 3 verse number 17. May God deliver us from ignorance. Nasema Mungu atukomboe na roho ya mazoea. Tusitumikie Mungu na mazoea. I declare and I decree, may you be delivered from every ignorance. Ignorance of the word of God. Ignorance in your service. Ignorance in your prayer. Ignorance in your giving. I break the spirit of ignorance in the name of Jesus. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliotenda haya kwa kutojua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Mlitenda kwa kutojua. Sasa maandiko ya Kizungu inasemaje? Sikia Biblia ya Kizungu vile inasema. Now brothers, I know that you acted in ignorance as did your leaders, kama vile waliowatangulia viongozi wao waliofanya, walifanya na ukawaida. May God have mercy on us. Tusifanye na ukawaida watu. Kile baba zetu walishindwa tusifanye. Kama waliabudu Mungu na mazoea, usiabudu Mungu na mazoea. Kama waliabudu Mungu na kutojali, usiabudu Mungu na kutojali. Hawakuomba, wewe omba. Hawakutolea Mungu, wewe tolea Mungu. Hawakuishi maisha ya haki, wewe ishi maisha ya haki. Katanisha na maagano yao, jitoe katika miungu ya kwao, anza kufanya vile Mungu Naye Bwana atabariki maisha yako. Sema amina, sema amen. Haleluya. Number 3, shetani atakufuata katika utendaji kazi wako na roho inaitwa disobedient, roho ya kutokuwa na uaminifu, disobedient spirit. Disobedient means refusing to obey the rule of some one authority, kukataa kusikia mashauri ama sheria ama kutokubali uongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaki kuongozeka. Sasa kitabu cha Romans chapter number 2 verse number 8, twende kwa haraka, maana nataka tuombe alafu nikuachilie tumtumikie Mungu. Sema amina. Romans chapter 2 verse number 8 inasema hivi: na wale wenye fitina wasiotii kweli, bali wakubalia dhuluma, watapata hasira na ghadhabu. Na wale wenye fitina wasiotii kweli, they disobey the truth, bali wakubalio dhuluma, hawapendi haki, wanapenda dhuluma, watapata hasira na ghadhabu. Haleluya! Unaona, shetani lengo lake anataka uadhibiwe, na ndio maana umeachiliwa kutumikia Mungu, lakini unatumikia na disobedient. Hautaki kuwa mtiifu kwa Mungu, wewe unataka kufanya vile vitu unataka wewe. Sasa tusonge polepole ni kuonyesha utiifu katika kitabu cha Titus, Tito mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka 16. Kitabu cha Tito ama Titus mlango wa kwanza mstari wa 14. Maandiko inatuongelesha kuhusu kutotii, na ndio maana unakuta most of the believers we don't obey. Tuwekea Kiswahili tu kwa haraka haraka. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi kwa nia zao pia. 16. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wamemkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. These are disobedient people. They serve God with disobedience. Wanasema I love God, but the way they live, they hate God. Jinsi wanavyotumika wanamchukia Mungu, wanamwasi, wanafanya machukizo, hawafai kwa matendo yaliyo mema, na ile hali Mungu alituumba tumtende yaliyo mema. So shetani hana wasiwasi na wewe kuachiliwa kutumikia Mungu, lakini atakufuata na roho ya disobedient. Utumike with disobedient. So tusifurahie Mungu ametuachilia, lakini tudili na hizi roho. Usishangilie nimeachiliwa kutumikia Mungu, lakini angalia hizi roho, kwa sababu unaweza kutumika. Sasa angalia hatari ya wewe kutumikia Mungu na disobedient. First Samuel chapter 15 verse number 22. Sasa hapo utajielewa wewe ni nani. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Tukwamie hapo kwanza. Kwani kuasi, disobedient, mtu ambaye hatii, mbingu zinamuona kama mchawi. Asipasa amesema, tusome pamoja pale. Kwani kuasi ni kama dhambi ya so, kama unaasi wewe unaonekana kama nani? Na Biblia imesema mchawi afanye nini? Yeah? Mchawi afanye nini?
Eh? Awawe. Geukia jirani yako muulize ni mchawi tukupeleke. Muulize tu kwa upole pole. Muulize ni mchawi tukupeleke. Si ni maandiko imesema mchawi asiishi afe. Unaona, when you rebel to God, Mungu anakuonaga as a wizard. Na mchawi haruhusiwi katika environment ya Mungu. Alafu tuendelee. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukaidi, unakaidi sheria za Mungu, unapinga kusudi la Mungu, unakaidi yale Mungu anakupatia mwongozo. Maandiko yanasema kama unaabudu vinyago. So unaweza kuwa kanisani lakini Mungu anakuona kama mchawi, na tena Mungu anakuona wewe unaabudu vinyago na uko katika kazi ya Mungu. Lakini ukiinua mikono anasema haya, mganga ndio huyo ameinua mikono, haya muabudu vinyago ndio huyo, na uko katika kanisa la Mungu. Why? Because you disobey whatever God has ordered you. Hauendi kulingana na mausia ya Mungu. So the devil hana wasiwasi na wewe kuachiliwa, hana wasiwasi na wewe kukufungulia milango ya fedha. Anaweza akakufungulia fedha, lakini ukawa mwasi katika hizo fedha. Kile ambacho ungestahili kufanya ufanyi kwa Mungu. Yale maisha ambayo Mungu angekusudia uishi hayo kupitia hiyo fedha uishi. Ile huduma ambayo Mungu amekupatia ufanye kupitia hiyo huduma, una disobey. May God have mercy on us. I declare, may God have mercy on us. May every spirit of disobedience be scattered. I declare every spirit of disobedience be scattered in the name of Jesus. Last and not least, evil altars. Evil altars zinaweza kukufuata usitumikie Mungu. Na ndio maana tumeonyeshwa katika mchezo, hata nimeshangaa kama mlikuwa katika roho. Most of the people kwa sababu ya evil altars zimegawanyika aina tatu. Evil altars, first evil altars, it is the altars of the false prophets. Madhabahu ya manabii wa uongo. They are there to discourage you from serving God. Maana watakutapeli. Umeona wale wameuziwa mawe. And that's a reality. Ziko hizo vitu zinafanyika. Jiwe la Goliath. Kuna pasa mmoja, kuna rafiki yangu mwimbaji mmoja. Tulikuwa tuko kwa conference tunahubiri. So akawa amealikwa kwa hiyo conference ahubiri, aimbe. So akaniambia, "Pastor, umetufundisha kitu." Kwa nafundisha kuhusu divine calendars. So akaanza kuniambia, "Pastor, umenifundisha kitu. Tunaona kweli watu hubadilishiwa maisha." Akaanza kunipatia historia hata ya mama yake wa kiroho. Mama yake wa kiroho alikuwa ni Chibalonza. Akasema Chibalonza hata ni kalenda yake ilibadilishwa ndio maana akafa. Kulingana na vile umefundisha ni kama ni kale angelijua tungekuwa tumebadilisha hiyo kalenda. Na hata mimi ni kama kalenda yangu ilibadilishwa. Maana walienda mahali kwa conference moja. So yule nabii akawa ako na neema ya kivyake. Aliambia watu wachukue maji, kila mtu awe na chupa ya maji. Mungu anaenda kugeuza maji yawe maziwa. Semeni amina. Sasa anaomba kwa nguvu, afaambia kila mtu afunge macho, aanze kutikisa hiyo chupa. Kutikisa ukiwa umefunga macho. Sasa wakati anaomba hayo maji yatageuka kuwa maziwa. Sasa akawa ameseti watu kama nane, moja katikati katikati. Wakati watu wamefunga macho, anaeleza ninio kwa mfuko kwa na chupa ya maziwa na nyingine ya kona ya maji. Sasa wakati wanaendelea tikisa tikisa, watu wamefunga macho, wajinga waliuawa kweli. Tikisa tikisa, akachukua akarudisha maji, akachukua ile chupa ya maziwa kama ile ile ya maji, kaenda kutikisa, oh prophet, God has done it. Mwingine akatoka, God has done it. Watu wanane wakatoka wakiwa na chupa za maziwa, kila mmoja akaamini maziwa, Mungu amebadilisha maji maziwa. Wakaambiwa ni maziwa ya Kanaani, wakaambiwa test, kila mtu akitest ni maziwa kweli. Ndio sasa tumshukuru Mungu kwa hiyo neema, tumtolee sadaka kwa hiyo neema ya muujiza. Wakatoa. Sasa yule mwimbaji pia akashangaa, maana mara yake ya kwanza hata ameshangaa, akakimbiza sadaka yake madhabahuni, aamini pia Mungu atende muujiza wa maziwa. Sasa walipoingia ofisini, wale watu wanane, kila mtu akaingia ofisini kivyake, wakakutana, wakaanza kuongea, mwaonaje ile game imeendaje? Mimi nilipoona watu wamefunga wanioni, nikachomoza yangu nikainua juu. Sasa akaanza kusikiza, Ilikuwa ni drama, lakini ashaweka 10,000 yake kwa madhabahu. False altars zinafanya watu. Kuanzia siku hiyo akaanza kusema hata waiamini watu wa miujiza tena. So siku ile amealikwa kwa ibada, nilikuwa nahubiri kwa Taveta, akasema mimi nitaimba tu alafu niende hotelini, maana labda ni kama wale wale. Lakini wakati anataka kwenda, sauti inamwambia baki. Alikitaka kuondoka, tuko na mke wangu na tuko na Taveta, tuko na mke wangu katu. Akitaka kuondoka, sauti inamwambia baki. So nikapanda mimi nika introduce message leo na naanza hii wiki nahubiri kuhusu divine calendar. Akasema labda ndo hawa mama kalenda ndo hawa. So akasema acha nikae nisikize dakika 15 alafu mimi nitaenda kiti, nitarudi zangu hotelini. Ilipofika dakika 15 akasema hapana, acha niendelee kusikiza. Hapana, wacha. Ilipofika paka ibada ikaisha, tukamalizia, tukaombea watu wakafunguliwa. Tulipoingia ofisini sasa ndio wakaanza kuniambia, "Pastor, najua mimi nilikuwa nataka kwenda kulala, lakini naona sitaenda kulala mpaka huu mkutano uishe. Maana kila umesema ni kama hata kiko kwangu." Ndio wakaanza kunipatia hiyo historia sasa. Ni nini kilikuwa kinamforce asianze kutumikia Mungu na asiamini watu? False altars. Umeachiliwa kutumikia Mungu, lakini unakutana na wrong altars zinakuhinda usitumikie Mungu kwa sababu ya kile uliona. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na macho, discerning spirit. Wakati Mungu amekuachilia, Farao hukufuata, shetani hukufuata, akaleta diversion, ukaanza kutumikia miungu mingine. Ndio maana most of the believers leo wameshindwa kumfanyia kazi Mungu kwa sababu ya vile walifanywa, kwa sababu ya vile walitapaliwa, kwa sababu ya vile walikutana na manabii wa uongo, wakadivertiwa, wakaambiwa enda ukaachane na yule mwanamke, si bibi yako. Sina nguvu ya kuhukumu mtu, lakini mimi nakufundisha Mungu akusaidie uwe na macho, kwa sababu sina nguvu ya kupeleka mtu kwa mbingu, ni Mungu ndo anacharge. But mimi nakufundisha kile kitu, maana maandiko yanasema nyakati za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari. Wengi watakatalia imani ya ukweli na wataenda katika mafundisho ya mapotofu. Hiyo ni strategy ya shetani. Umeachiliwa kufanya kazi ya Mungu, lakini anakuconnect to the wrong altars, anakuconnect to the wrong prophets. So kile ambacho unafundishwa hakina pumzi ya Mungu, hakikusaidii kwa wewe kuwa mkamilifu na kutenda mema. Na ndio maana majority ya Christians leo ndani ya maisha yao hawana nguvu ya maombi, lakini wako na nguvu ya anointing oil, wako na nguvu sijui ya maji, wako na nguvu ya dini ya nini na nini, lakini nguvu ya maombi hakuna. Maana anaamini ya kwamba nikiamka najianoint, nikiamka najipulizia maji, lakini hakuna siku anaweza akasema nikiamka napiga magoti lisali moja na lita jina la Bwana. Hakuna siku anasema nimepanga timetable nisome Biblia nielewe Mungu ni nani kwa maisha yangu, lakini anajua kwamba shida ikitokea nitakimbia kwa ile anointing oil, nitakimbia kwa yale sijui nini, nitakimbia kwa ile kitambaa, nitakimbia sijui kwa ile those. Sisemi Mungu hawezi akapitia hayo, Mungu anaweza akapitia, lakini isiwe kama miungu, iwe ni roho ambaye Mungu amekusudia apitie kwa siku hiyo. Maana Mungu alipomwambia Musa inua fimbo, hakwenda katika lile jiwe akamwambia tena inua fimbo, alimpatia another strategy.
Amen.
Mungu alipomwambia Petro ombea vitambara, hakuishi kuombea vitambara, ilikuwa it was a rhema word, ni neno la majira. Alipomwambia Elijah mimina chumvi katika haya hichi chumvi, mimina unga katika hii chungu, ili yale mauti yaliyo ndani ya chungu yaondoke, watu wapate uzima. Hakuendelea kufanya hivyo.
Amen.
Haleluya. So false altars zina divert watu wasitumikie Mungu. Kweli shetani umeachiliwa kwa mikono yake, lakini anakufuata, anahakikisha anakupinda uanze kufanya mambo yako. Sasa unabakia kuabudu miungu badala ya kuabudu Mungu aliye hai. False altars zinakujenga imani kwa mwanadamu, sio kwa Mungu. Na ndio maana unamuona yeye ni zaidi ya Mungu. Badala ya kuabudu Yesu unamwabudu yeye. Badala ya Majority ya Christians wanaogopa manabii kuliko kumwogopa Mungu. Wanaogopa mitume kuliko kumwogopa Mungu. Na ndio maana mbele ya pasta ananyenyekea, lakini akiwa peke yake mbele za Mungu anafanya chochote. Why? Kwa sababu ni roho ya kuabudu wanadamu kuliko kuabudu Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye ana siri na ndiye anaye na mbingu ya kukupeleka. Tunastahili kumheshimu Mungu kuliko mwanadamu. Tunastahili kumwogopa Mungu si kuliko mwanadamu. Lakini false altars zinakujenga kwao. Ndio maana unamwona anachukua nafasi ya Yesu. So wote wanatolewa katika fundisho la imani, wanawekwa fundisho la mwanadamu. Na ndio maana huwezi ukasema Mungu alisema, unasema nabii alisema, nabii alisema, nabii aliniambia, nabii aliniambia, nabii alinitabiria. Ni nini Mungu atakwambia pasipo nabii? Unastahili pia uambiwe na Mungu. Na kama nabii akasema wacha ni Mungu alimwambia, sio yeye. Na usijenge imani yako kwa msingi wa nabii, jenga imani yako kwa msingi wa Kristo. Kwa sababu shetani lazima atakufuata ili ageuze imani yako. Uanze kuabudu wanadamu, uanze kuamini wanadamu kuliko kumwamini Mungu. May God deliver us from every false things. Waliofungwa na manabii wa uongo na wafungua leo. Natangaza kufunguliwa leo kwa anga ya Kilifi, anga ya Mombasa, anga ya Kenya. I declare and I decree by the power of the Holy Ghost, be released in the name of Jesus. God anaweza akatumia maji, anaweza akatumia anointing oil, anaweza akatumia hata carpet, lakini don't worship it. Wacha imani yako ijengwe kwa msingi wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Wingi wa imani yako ujawe na neno la Mungu kuliko kujawa na vitu vya kuonekana. Itakusaidia kanisa. Hiyo nakufundisha tu itakusaidia. Kuwa na wakati wa kutafuta Mungu, sio vitu vya Mungu. Altar ya pili ambayo inaweza kuharibu maisha yako is the altar from your forefathers. Inaweza kudivert madhabahu za kutoka kwenu na kabila ya kwenu, kwa sababu altars tunaweza kuisema kwa mfano altar si kuifafanua. It is the platform where demonic forces are invited to operate through sacrifice or offering to false god or idols. Ni jukwaa ambalo nguvu za kishetani zinaalikwa kupitia kutolewa kafara ama sadaka kwa miungu ya kigeni ama roho za kipepo. Na ndio maana madhabahu zile za kwenu, za watu wa kwenu, za watu waliotutangulia zilikuwa zinatolewa dhabihu. Leo ukienda hata kwa kabila zingine unapata before akunywa chai mpaka amwage chini. Kwa nini anamwaga chini? Wewe unafikiri anamwaga anaipunguza ati ni nyingi? Ama iko moto. There is something ana communicate na the altar of the land. Kwa nini anapoenda kufanya lazima afanye kitu fulani? Kuna wengine wanakula chakula afu wanaiacha. Anaenda anaiweka kwa chumba, kesho utaipata. Ni nini imekula hiyo chakula? Praise the Lord. Gideoni, maandiko yanasema kwamba katika Judges chapter 6 verse number 11, malaika wa Mungu aliwatokea akamwambia, you are a man of God, very strong man, the might of valor. Unastahili kukomboa Wafilisti, wakomboe kutoka kwa mikono ya maadui wa Israeli. Gideoni akamuuliza yule malaika, wewe wasema mimi ni mtu mkubwa na kwetu tu wadogo na sisi maskini, hatuna hata jina, tutakuwaje watu wakubwa? Lakini ukisoma the same scripture Judges chapter number 6 verse number 25, unaona Mungu anakuja kwa Gideoni anamwambia, haribu madhabahu ya baba yako ya Baali. Ni nini kilifunga maisha kina Gideoni? Katika ule ukubwa ulio ndani yao, waliachiliwa na roho ya utajiri, roho ya ukubwa, lakini madhabahu ilifinyilia maisha yao. Madhabahu za baba yao zilikuwa zinafinyilia maisha. So kuna watu wa kweli umeachiliwa kutumikia Mungu, lakini the altars za kwenu haziwezi kukubali utumike. I gave you a testimony. Another brother who was a pastor. Yule brother alikuwa anaokoka for 6 months. Akisimama.
Mtu lazima asimame. Ana impact, lakini after 6 months ana backslide na analewa, anachukuliwa kwa mtaro. Anabeba, after 6 months anaokoka tena. Anafanya injili na anaenda na backslide tena. Kwa sababu gani? Madhabahu ya kwao ilisema hakuna mtu anaweza akaokoka awe mhubiri hapa. So kweli anaachiliwa kufanya kazi, lakini madhabahu inamrudisha nyuma. That's why unakuta wiki hii una breakthrough ya maombi, wiki ijayo unalala. Wiki hii una moyo wa kutumikia Mungu, wiki ijayo hautaki. Madhabahu haitaki usikie hata sauti ya Mungu. Wakati unaanza kuonyeshwa maono, kina kiroho kinakuamshaga ama unasahau kile ambacho uliota, kwa sababu madhabahu haitaki upate ufahamu. Wewe unaona ni kitu cha kawaida, niliota lakini nikasahau. Kuna forces behind that spirit ya kufanya usahau yale maono uliota, kwa sababu maono ni macho ya Mungu. Mungu anakufunulia ni nini kina shida. Madhabahu ya kikweli, unaweza kuona vitu vizuri ama vibaya,